What are the clear steps by step of selling a plot or a shamba? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, wewe landowner ama vendor, unapouza shamba yako, fuata hii maneno. One thing, kuna history ya kila client ukipatana na yeye anataka kufanya shamba yako land search na maybe unaogopa kupeana the four copies of your title deed, KRA pin na ID card. Fanya hivi, wewe conduct search yako, umeshika? Sasa ukiconduct land search yako, hawa customer wapya ambao wanaitwa prospective customers ama potential customers wakikuja kuuliza shamba yako land search iko wapi, juu wao ni followers wa Njogu Surveyor na wanajua maneno venye inafaa kufanywa, wewe unaonyesha search. Tumeshikana? Second thing, kama wewe ni wewe uligawanya shamba yako ilikuwa 10 acres na unauza 100 feet by 100 feet, usiuzie mtu ati unampea title deed yako ya 10 acres. Ujue anaweza transfer yote na ni wewe utabaki kuumia. Fanya hivi, pata Njogu Surveyor, gharamia bei ya subdivision. Ile bei yenye umetumia subdivision utaongeza pale kwa ile bei yako ya shamba, unaongeza pale mwisho. Tumepatana? That's the due process. Otherwise jua wewe mwenye landowner unapokuwa na shamba na hauna the credentials, huu unabembeleza client anunue, unajaribu kumbembeleza, na sasa bei ama negotiation power yako inaenda chini. Sasa kama nini pata cheti zenye zinafaa, pata zile karatasi zinafaa. Kama ni ulikuwa na 10 acres unauza shamba 50 by 100, pata Njogu Surveyor tufanye subdivision na transfer na ukuwe na title deed za 50 by 100. Na utaniambia ukikuwa na shamba mbili, shamba A na shamba B. Shamba A ni 10 acres, unataka kuuzia watu kienyeji 50 by 100, mtu anakuwekea pesa, unamdanganya kesho title deed, unaanza uongo, sijui land registrar sasa ameenda coast, sijui ako wapi. Tukicompare shamba A alafu shamba B, ufuate tu due diligence, ugharamike Njogu Surveyor akusaidia kusubdivide, akuje kwa ground akusubdividie, akufanyie land transfer na akutoleshe title deed ambazo hizo 10 acres kila plot iko na title deed yake. Utaniambia na comment kwa comment section, bei yako inaongezeka juu. Siku hizi watu wanajanjaruka, tuko 2024 na civic education, ndio maana hata Njogu Surveyor tumekuja kupeana hapa, watu wanajua venye mambo inafaa kuwa. Zile kampuni za kitambo vyenye mlikuwa mnashika title deed mpya mzima, alafu ikifika mnapea customer yenyu ballot, unamwambia wewe ni ballot 1, ballot 2, alafu mnamprintia ile certificate na kwambianga inakaa ya Sunday school, ya Sunday school inaitwa share certificate, unawapea share certificate, alafu ikikuja kujiprocessia title deed unaambia wajiprocessie zile value utapata na kufanya hivyo, na kama ungefuata the due diligence step, upursue the process ya land subdivision alafu uuze, obvious land subdivision inaongezeka bei hiyo wakati umeuza zikiwa na title, wakati umbembelezi client. Kama plot zako ni 1.2, unaambianga tu broker, juu wewe landowner hauwezi patana na client, mtapatana wapi? Wapi? Hamwezi. So lazima utumie broker, na ukiona ukuwa na huu broker na shamba zako ziko na title deed na uko na ka land search, alafu pia tulisema ni muhimu kuwa na beacon certificate. Confirm parcel zako ziko salama na uko na beacon certificate. Hizo ndizo credentials huwa zinaongeza value ya shamba. Ni kama mwenye anakuzia gari alafu uziwe na mtu mwingine, kampuni ambayo imekuwa ikiservice gari yao Toyota Kenya, wako na record in every 6 months for the last 8 years, wanakuonyeshanga November 1 tulienda service, then after 6 months ilikuwa May 1st tulienda service. Wamekuonyesha hizo records, obvious gharama ya hiyo gari inaenda juu. The same same, ukiwa na record mzuri za shamba yako, kama ndio ulisubdivide, ensure uko na a copy of mutation. Umeshika? Kama ni cadastral, ni wewe ulisubdivide shamba yako, shamba yako ilikuwa 5 acres, ukaamua uuze eka 2 ili hiyo ingine ubaki nayo. Ensure uko na hiyo survey plan, onyesha client hizi maneno zote. Ukionyesha hizi client maneno zote, tumesema kuwa umefanya land search, kuwa na beacon certificate.
Ita Njogu Surveyor akuconfirmie beacon zako na geographical coordinates. Na geographical coordinates huwa zinapatana wapi? Title deed tulisema iko na vitu tatu. Title deed number pale juu, alafu tunaenda title area, alafu the third thing ni registry index map sheet number. Sasa pale registry index map sheet number, hapo ndio Njogu Surveyor anatoanga geographical coordinates. Akuconfirmia shamba yako iko salama. Tena ukiuzia broker, sasa hapo ndipo unapandisha kiburi yako. Unajua shamba yako iko na kila kitu, uko na land search, kila kitu yenye inaitishwa, transfer uko nazo, uko willing, kila kitu uko nayo. Unaambianga tu broker, shamba yangu nauza 1.2 na tafadhali kama si 1.2 usinipigie simu. Unamwambia time kindly ni save wakati juu nimefika, nimegharamika subdivision, nimepata title deed, niko na mutation form, niko na beacon certificate, beacon zangu zimeconfirmiwa, kila kitu yangu iko safi, na sasa shamba yangu imeongezeka value as compared to hawa kampuni mashamba venye wanafanya, unakuta wanataka clients walipe mdogo mdogo, client wengine wana default, alafu wengine hawalipi, wamehamisha beacon, wamefanya mambo mingi sana. Ujue there comes a time that hizo tabia itakuwa regulated. Tell me, yeah. Na mimi nimekuwa nikifikiria sana hii maneno that wewe unanunua shamba 10 acres, alafu unadanganya na client, lakini land property seller jua, najua mnanipigia simu na najua mnanipigia simu na mnanisikiza. The genuine thing ya kuambia, ambia client ukweli. Ambia client hii shamba yangu ni 10 acres na sijamaliza kununua kutoka mwenyewe, so nahitaji ukuwe umeweka hii malipo maybe nusu ama hii amount na uweke na haraka ili nianze kuprocess title deed ili nimalizane na mwenyewe ili sasa tuanze kutransfer kwako. Na ukiambia mtu hivyo juu pia analipa mdogo mdogo, si unaona pia hajafika kiwango ya kununua shamba. Wewe hujafika kuoni hiyo shamba, yeye pia hajafika kiwango ya kununua shamba. So inamaanisha unauza shamba yenye huja deserve juu the only way unaweza uza shamba ni wakati umedeserve. So hiyo ndio maneno landowner, vendor, that's the due process. Ensure nini, na kama kuna process inakulemea, Njogu Surveyor kwa hapo, naweza kuguide every process I can guide you. Call me na nitaweza kusaidia. Call me nikufanyie beacon certificate. Call me nikufanyie land transfer. Call me nikufanyie hiyo land subdivision. Hiyo ndio kazi ya Njogu Surveyor, na that is why tuko hapa hapa TikTok. Tulisema ni civic education one on one. Ukumbuke nalipisha 500. So nashukuru wadau, my followers, venye mmekuwa mkipass namba yangu kwa client wengine, lakini msisahau kuambia unapopigia Njogu Surveyor juu ako kazi yake na ana create content, na hiyo ndiyo mboka yake, na hii content hajapata for free. Alienda shule miaka 6 na amefanya kazi over 7 years. Ndiyo maana before tuwasiliane lazima ulipe 500 ya consultation. Wadau napendaga mkicomment ili inakuwa ili msipate mimi ni mrafi, kwa sababu unaona mimi nimetengeneza content kwa YouTube. Pale kwa YouTube search browser ukienda utype @financial literacy class 101 utapata content yote for free. Lakini hapa TikTok pia ni free, lakini kuwasiliana one on one hiyo si civic education tena, hiyo ni consultation na itabidi umegharamia. Asanti. 500 peke yake.